Suzi, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Poa kabisa.
Niko poa.
Unajua watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Bongo Trendy washakuzoea wewe ni mchambaji, wewe ni muongeaji, wewe ni msemaji sana. Leo unaenda kuwapa nini? Twende.
Mimi ni mama, upande ni dada. Mimi huu ni uhalisia. Ngoja leo nataka nikupe tu uhalisia wangu. Huu mimi ni uhalisia wangu wa maisha yangu.
Yeah.
Suzi Bale ni mtu pisi. Suzi Bale ni mtu mdada poa sana yani. Ila tu kutokana na mayari nikiwa kwenye kashikashi zangu tunasema.
Yeah.
Basi utanikuta mtu ambaye unaweza kusema huyu mtu mimi naweza kuwa na ujamaa naye kweli. Ni huyu mtu naweza labda nikawa ni shoga yangu kweli, tukakaa tukayapanga tukapangua, sio kweli. Lakini Suzi mimi ni mdada, niko poa. Haya ndo huu sasa ndo uhalisia wa Suzi Bale.
Sawa. Huenda tukatoka sasa hivi mimi na wewe Suzi tukaenda supermarket. Na sababu na Suzi leo tuende tu supermarket tukafanya labda manunuzi. Huenda watu wamekuzoea ni mtu wa Uswahilini. Hebu wape uasilia kwamba Suzi akiingia supermarket cha kwanza kabisa anasema mimi nimeingia hapa. Huyo ndo Suzi Bale original. Nini cha kwanza unaenda kununua au cha kwanza kwenda kukichukua supermarket?
Mimi nikiingia pale nitaangalia vitu ambavyo vilionipeleka pale, ila kwamba kuna watu ambao washanizoea, wewe uogopi kwamba nitaleta kidogo, lakini yani sio kwa sana ujue, ila wewe uogopi, naambia wewe uogopi, yani nimetulia basi.
Kashikashi.
Kilichonipeleka ni mahitaji basi.
Mahitaji. Sawa. Na mara nyingi ukiwa mtaani kwako, kwa sababu nimeambia huu ni mtaa wa meneja yako, na huku bwana kuna watu wengi sana.
Yeah.
Nimeona tu watoto nyuma, kuna watoto wengi wakikuona wanakukimbilia, watu wazima Suzi Bale.
Ndio.
Huku mtaani unaishi vipi? Ukiachana na yale ambayo tunayaona mtandaoni. Mtaani huku kwa meneja wako, hata kule nyumbani, nadhani tutaenda pia kuifanya nyumbani. Wanakupokeaje? Na upokeaji huu ambao wanakupokea huku kwa meneja yako, na wewe binafsi unakujengea nini?
Huku mpaka huku mimi kwa meneja yangu, yani kwamba kuna utofauti upo, kwa sababu huku bwana nyumba zao kama unapoziona mandhari yako mageti mageti, kwa hiyo yani kuna vitu vingi utofauti upo kupitia kwangu kuliko kule Mwananyamala.
Yes. Fulani huku.
Kule Mwananyamala ni mambo yanakuwa changanyikeni, yani ile umepita hapa, umepita chochoro, umepita mtaa wewe, yani lakini huko watu wana magari yao, yani ile hakuna watu wengi sana, ile nikapata kichwa kuuma. Maana nikitoka na gari na muda mwingine kwa niko ndani tu.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Watu wanakuona mara nyingi sana ukiwa na meneja yako kwenye gari.
Ndio.
Kuna comment waga nazisoma pale. Nadhani wewe mwenyewe pia hata meneja atakuwa anaziona zile comment.
Yeah.
Watu wanajiuliza, mbona Suzi aliendesha hili gari? Leo tunaenda kwenye uasilia. Leo tunazungumza maisha ya Suzi Bale.
Ndio.
Meneja pia tutaenda kuzungumza naye muda si mrefu.
Sawa sawa.
Suzi, unajua kuendesha gari?
Mimi najua kabla hata sijaanza haya mambo kunitokea ya usuperstar, mimi gari najua kuendesha, lakini mimi sina leseni. Ndio maana hata kuna muda mimi mwenyewe pia nakuwa na hofu kwanza, kwa sababu yule ni meneja wangu, alafu lile ni gari pia, naona kama tutakiuka sheria za barabarani, kwa sababu natakiwa kila kitu, labda Mungu ataponijalia, labda nikiwa na leseni yangu nikiwa sasa hapo sasa mimi ndio itabidi nitatamba, nitajiachia mara barabarani, yani popote, ila Uswahilini ndio naweza nikachukua hapa mpaka pale, lakini it makes sense ndio anakuwa
Sheria kabisa. Yaani ukienda ukiwa na leseni yako, sure. Ndio maana mara nyingi wanakukuta umekaa. Sasa tumefika hapa, ndo mara nyingi tunaambiwa Suzi Bale anakuja kupumzika, anakuja kuondoa mawazo yake, meneja pia anamweka sawa.
Ndio.
Hili eneo hapa ndo naambiwa bwana ndo sehemu husika. Kabla tujaingia, mara kadhaa ushafika hapa, nataka uniambie maisha ambayo hii nyumba wamekupokea unaishi nayo na maisha ambayo Mwananyamala umeishi toka ukiwa chini mpaka sasa hivi umeenda kuwa star. Hebu tuelekeze utofauti wa hii nyumba.
Ni tofauti mkubwa.
Tupe kidogo, wanakuangalia pale utofauti.
Kwanza nishazoea heka heka, purukushani. Nimetoka nyumba hii nimeingia nyumba ile, mara kidogo humu ndani bwana hakuna purukushani.
Humu ndani
Hakuna. Umelala TV. Unacheza kwenye simu, mara kaja Suzi, kuna kazi, ongea na huyu, basi kweli naongea na huyu. Yani kwamba yani hamna heka heka kusema ukweli. Unajua kuna vitu vingine kwamba kuna muda naboreka kusema ukweli, kwa sababu mimi nishazoea.
ushazoea maisha hapa yale,
Hapa ni geti tu, hadi muda mwingine anakuwa ananionea huruma, vipi, naambia niko tu sawa, lakini anaona mimi siko sawa. Anaambia hamna, wewe ni ushakuwa ni mdada, natakiwa uchange maisha.
maisha fulani
Niko nishazoea yani mambo ya Kiswahili Swahili, basi naweza nikatoka nikasimama hapa geti nasema si niondoke hata nisimuage. Lakini nasema hamna, mbona ni mtu sahihi tu kwangu na ananitakia maisha mazuri.
mazuri. Kumbe kuna mara kadhaa huwa unajiuliza, unatoka kabisa hapo unatamani kuondoka nyumbani, unaona mbona humu ndani kama nafungwa humu.
Yani naona kama ninabanwa.
Sawa. Twende.
Tukazungumze tukiwa sasa kwenye hekalu, maana hili ni hekalu, sio nyumba ndugu yangu. Hekalu hii.
Ndio.
Sawa. Na mimi nimekuwa mgeni leo sababu wewe ndio umekuwa mwenyeji. Nataka sasa unielekeze hapa.
Ndio.
Tabia za watu wa hapa ni wacheshi, ni wakarimu sana, ni watu ambao wa aina gani? Sababu tumeingia hapa kwa watu, unajua sijui leo meneja atanipokeaje.
Ndio. Yaani kuwa tuna amani. Kama mimi nimekupokea basi na wao nyumba nzima watakuwa wamekupokea. Kama mimi ningekukataa basi hata ndani usingeingia.
Sawa. Hapo msosi gani unapendelea kupika Suzi? Kwa sababu najua kule kwetu kule tuna miguu ya kuku, kuna nini utumbo kidogo. Hapa ni vyakula gani unapenda kupika ukiwa?
Ugali, ubwabwa, nyama nyama, sema muda mwingi pia waga nawaleteaga zile Uswahili kwa sana.
Vitu vyako.
Suzi umeanza mama kama mama, Suzi umeanza.
Sawa. Jamani, sawa bwana.
Usiogope mbwa. Wamefungiwa kule.
Nataka niwaonyeshe kidogo wadau wa Bongo Trendy. Ukifika nyumba kama hizi, Suzi amezoeleka. Kwa hiyo kuna utaratibu wa uongeaji na kuna utaratibu wa ufikaji. Upande wangu wa mkono wa kushoto, kama unavyoona kuna banda la mbwa pale. Mbwa ni mkubwa sana ambaye nadhani, ngoja nisogee kidogo, ngoja nisogee kidogo niwaonyeshe.
Njoo muone. Simba.
Anaitwa hapo na Suzi.
Simba.
Suzi amezoeana naye.
Simba. Simba.
Huyo hapo. Wako wawili. Umeona ni mbwa ambao wanafanya ulinzi ndani ya nyumba hii. Nyumba yote yenye ulinzi mzuri lazima ukutane.
Bora kujua bwana.
Haya.
Nini shida umeanza?
Bongo Trendy, Bongo Trendy. Huyu ni simba. Sasa sijui mnaitegemea vipi. Kwenye upande wa mbwa kidogo nimekuwa ni muoga sana. Kwa hiyo tunaachana na simba hapo. Suzi.
No.
Mimi mambo ya simba siyataki tena.
Wako wapi?
Wako wawili. Washakuzoea usi. Angalia wanavyokuangalia. Suzi.
Nini?
Tuachane na tuende kwa meneja bwana. Humu ndani ni hatari.
Sio shida zetu.
Ya, lazima ujipange. Sawa. Hapa tunapanda ngazi na tunaenda kuonana sasa na meneja. Sisi bwana Bongo Trendy huaga tunakupa vitu tofauti kabisa. Nadhani Suzi amekuwa ni familia, mimi ni mtu wangu wa karibu sana, na leo kwa sababu tumeamua kufanya kitu tofauti, tunaenda kuonana na meneja. Sasa ndugu yangu kabisa, wae, niambie baba.
Niambie mwanangu. Kama kawa.
Safi.
Shwari, karibu sana.
Tumekuvamia.
Bwana mmenivamia.
Sawa, bwana, mimi nimetoka na ndugu yangu huyu, na kwa kuwa tukasema tufike hapa sehemu moja hivi tunaiogopa sana, maumbwa mengi ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini maumbwa yamekuwa mengi? Naona umepoa ndugu yangu, umepoa sehemu moja hivi ya unyama sana. Hebu muangalie kwanza meneja. Unajua kuna meneja alafu kuna meneja. Unatakiwa una meneja kidogo naye amejipata. Ndugu yangu hongera sana.
Asante sana.
Sawa, mimi leo kilichonileta tunafanya utofauti wa Suzi.
Umeenda wapi?
Nipo.
Suzi yupo. Ya, niambia kwanza nibaki na wewe kwanza. Kuna utofauti wa maisha ya Suzi ambayo watu wamemzoea, na leo tunataka tupate utofauti.
Ndio. Mimi naona hapa nitakusumbua, acha nisimame.
Hebu simama ndugu yangu, simama.
Okay.
Ya, simama.
Njoo.
Suzi, sogea, sogea, sogea kwa huko. Kuna utofauti kidogo wa maisha ya Suzi. Sisi tulitaka tuwape uasilia wa Tanzania wa maisha ya Suzi. Ukiwa kama meneja, umemchukua yuko under, sasa hivi umemweka pale.
Yeah.
Nataka utupe short. Suzi ni mtu wa aina gani?
Suzi nadhani kwa wanaongeleaga sana interview nyingi sana. Suzi ni mtu mmoja poa, mtu mmoja ambaye ana heshima, alafu pia ni msikivu, na ukitoa kuhusu kazi, sasa hivi tunachukuliana kama kaka na dada, unaona eh? Alafu pia ana jitihada kwenye kazi, unaona. Na pia mara nyingi watu wanajiuliza kwa nini mara kwa mara tunamkuta nyumbani kwa meneja. Issue ni kwamba sio kukutana, tunakutana kikazi peke yake, sisi tumeshakuwa ndugu. Na pia mara nyingi kufanya kitu ili kiwe kikubwa au kuleta maudhui mazuri kwa watu ambao wanampenda Suzi na wanayemwangalia ni creativity ya kwa pamoja, yani kwamba tukikutana nikimwambia njoo, inamaanisha kwamba nina idea fulani kwamba naomba tufanye au nataka tufanye, umeona. Inategemea kwa nini nikisema naomba tufanye ili hali mimi ni meneja. Ukitoa maisha ya sanaa, kuna maisha halisia. Inawezekana mtu yuko na ubize wa kazi zingine ambazo nje ya sanaa, kuna kuumwa, umeona, kuna kutembelea ndugu, ili hali mimi namuhitaji kwa muda huo niweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo mara kwa mara tunapokuwa pamoja, kiukweli Vitu kama mnavyoona kwamba kila siku kuna vitu vipya, idea mpya, ni inatokana na ile ukaribu na tunavyoishi pamoja.
Sasa hivi umemtoa Suzi pale, umemweka hapa, sasa hivi anaangaliwa na watu wengi. Kuna makampuni makubwa mengine yatakuja kuwekeza pale. Umewezaje kutengeneza system nzuri ya haya makampuni kwenye kuwekeza kwa Suzi na wewe ukiwa kama meneja kusije kutokea shida? La pili, kuna watu wanatumia maneno ya Suzi kwenye nyimbo. Tumeona Harmonize juzi pale kwenye event ya Mwenge Ubungo pale, amezungumza, kwani wewe huogopi? Umeelewa? Na ni msanii mkubwa sana. Kuna faida gani kwa uongozi na kwa Suzi pia, kwa watu ambao wanatumia kauli, misemo? Tumeona kuna baadhi ya watu walikuwa wanatumia pia, kuna baadhi ya nyimbo zao kuziandikia kwenye mistari ya Suzi. Wewe kama manager unatumia njia gani kwenye kuhandle?
Cha kwanza naweza kusema nawashukuru sana Watanzania na watu wote ambao wanaonyesha support. Unajua katika uendeshaji au jinsi ya kumkuza mtu kwenye swala moja, sio kila manager au kila muongozaji wa msanii fulani tufanane. Umeshanielewa? Kwa upande wangu mimi, kama unakumbuka, kuna clip fulani zilipitaga nyuma, ni sauti ya dada fulani hivi aliongea, alafu akaongea sana vibaya kwamba kwa nini watu wanatumia sauti yake alafu hawapati kitu. Upande wetu sisi, mimi na Suzi, kwamba hicho kipengele sisi tunachukulia kama opportunity ya support. Ila kuna mtu ukitaka kufanya kitu, mfano kama ukitumia tu sauti ni very much okay, na hata pia tunafurahi. Lakini katika maisha ya sanaa, Suzi ndo anakuja sasa hivi kwenye support ambayo hatuioni au mimi siioni. Yes, unatumia sauti ya Suzi, unampenda. Ukimpenda Suzi inamaanisha umempenda, umenipenda paka mimi, kwa sababu ndo naongoza kazi zake. Lakini hatukatazi, una nyimbo yako unataka au usikie au utilie maneno ya Suzi. Inawezekana ukinicheki mimi nikakubless kwamba kwa nini wakati ile wewe uogopi usitumie wewe, nikakupa Suzi Bale akasema kwa sauti yake for free. Inawezekana pia kwa sababu is one of the support. Leo hii nikikusupport kwa hatua hii, kesho huenda ukanisupport kwa hatua nyingine, na game au sanaa ndio inavyohitaji. Kwa hiyo sina complain sana ya watu ambao wanatumia majina, kwa sababu sheria zipo, lakini mimi niwatoe hofu kwenye masuala ya sheria. Hakuna masuala ya kuvutana, maneno ni yapo, umeona, maneno ni yapo. Wewe uogopi, inajulikana mtu yoyote ukisema wewe uogopi ni Suzi Bale, ukisema unalilia yako ni Suzi Bale, ukisema fanya kama unaona ni Suzi Bale. There is a lot, lakini when it comes business, kwa sababu huenda maneno tayari yashakuwa chini yetu kisheria, ushanielewa. Lakini kutumia it's okay kwamba unatumia at least basi hata tuma hata message, namba zetu ziko public au vipi? Tuma message. Kuna watu wanatumia sauti za Suzi wanampenda, inamaanisha wanafanya kila siku, lakini ukiangalia kwenye page yao hakuna Suzi Bale pale alo ametagiwa labda, au labda amefollow account ya Suzi Bale. Unajua ina kidogo ina kama kasiriko fulani, au unaniambiaje?
Kweli.
Umeona? Tukiona hivyo vitu inatufanya paka ile like wow, amazing. Unajua tunafanya vitu vikubwa. Mfano kama mimi na Suzi, mimi as a director ni director wake na manager wake, so I have a two position kwa Suzi Bale, na manage na direct. Lakini vitu vizuri ambavyo tunaviwish vitokee, kuona watu kama hivyo kwamba Diva, tunamshukuru Diva the Boss Lady ametufollow kote.
Maiwi
Umeona Diva the Boss Lady ametufollow wote, yani kwamba amefollow Instagram na amefollow TikTok. I really appreciate her, yani kwamba amefanya kitu kizuri. Sakina Lioka ni dada yetu, muongoza njia wetu, unajua.
ana baya, hawana baya.
Kwa hiyo tunafurahi, tunashukuru, na pia hatuna cha kuwalipa kusema kwamba tunawapenda sana. Hebu mwambie kitu, unawapenda sana.
Nawapenda jamani.
Harmonize Wakumus mwenyewe wanasema ali perform pale kwenye issue ya Mwenge na alizungumza na usemi wako au msemo wako, anasema wewe huogopi.
Ndio.
Harmonize aliwaambia watu wa pale. Sasa nataka nipate comment yako. Unamwambia nini kaka yako nyumbani Harmonize kwa ile kauli aliyoitumia, na wewe pia umefurahi kiasi gani baada ya kuona Harmonize pia anatumia kauli zako?
Mimi nasema namshukuru sana kakaangu wa ukweli wa Kumusi, ina maana wa nyumbani. Kwanza siamini na sijategemea msanii mkubwa kama Wa kumuhusu Harmonize kutumia neno la kwangu mimi kwamba ameni appreciate dada yake mdogo wake kwamba naweza na kitu kwamba pia na nimeona kwamba ana nia tu nzuri na mimi hadi msaada pia anaweza yani Akanigeia kwa sababu naona si mbabai.
Akakupa.
Yani kwamba na mimi mwenyewe pia huwa natoa support kwa makaka zangu na wakubali nikihojiwa na wapenda, siwataji watu wa nje. Of course wapo wasanii tu wakubwa, lakini nalia na kaka zangu na Alikiba, wakina Diamond, Jux, yani watu kibao, wakina Dully Sykes na kadhalika. Pia bila kusahau kuna siku pia nilikuwa kwenye party, lakini mama yangu naye Khadija Kopa aliniambia Zuchu ananipenda, naona tu hajapata muda, na wapenda Nandy wote. Yeah.
Bana, nadhani utakuwa unatuangalia hapa na utakuwa umepata kitu. Leo tumefanya kitu tofauti sana na uwezo ukajiuliza kwa nini Suzi Bale ameweza kuongea akiwa yuko normal kabisa. Huyu sasa ndo Suzi Bale ambaye anaishi mtaani, ndio anaishi na meneja. Ila ukija kwenye kamera, Suzi, hebu mwambie ukiwa kwenye kamera unawafanyaje?
Yani inakuwa sio Suzi yule, inakuwa nachaluka, nachaluka.
Hebu wape.
Wewe unabwata, unazoza. Sitaki, hebu niache kwa sababu ujue kwanza mpaka dakika hii hapa mimi ndo napiga kelele.
Wewe
Hawajazoea mambo haya huko.
hapa na uwaga wanakukatazaga?
Hawajazoea. Hakuna.
Suzi,
Nazunguka.
Hebu ngoja
samahani kidogo.
Majirani tu.
meneja amekuja.
Samahani kidogo, kuna kitu nataka tumeanza vizuri na ni kweli umeona maisha halisia ya Suzi Bale. Kwa hiyo sasa Suzi, kuna kitu hapa nataka tufanye mbele ya kamera za Bongo Trending.
Ngoja. Muongoza njia nimesimama hapa juu kidogo, si unaharibu ndugu yangu.
Wala uharibu.
Muongoza njia anataka kufanya kitu kidogo. Unajua sisi tukifanyaga interview mimi na huyu. Muongoza njia anaonaga jicho la pili. Anataka kuonyesha kitu.
Kabisa.
Hebu tuone sasa. Hii ni surprise lakini sio kwamba ametoka ameandika, yupo hapa hapa anataka kutufanya kitu. Hebu tufanye kitu.
So mi nataka tufanye kitu kimoja Suzi, sawa?
Yeah.
Huyu mi rafiki yangu huyu, sawa eh?
Ndio.
Lakini wewe ulitoka nje na mimi kuna sehemu labda nimeenda ndani. Huyu jamaa akakufuata nje, sawa?
Ndio.
Anakuletea maneno kama anakutaka.
Ndio.
Sijui umenielewa vizuri, kama anakutaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mimi nakuja unaniambia, unanishtakia kuhusu huyu jamaa na kwa kumchamba, kwa sababu hapa alipo wenyewe kuja hii nyumba kaja kuomba msaada.
Ndio.
Lakini naomba tu ya, kwa hiyo naomba tuendelee pamoja na hii kamera ili mradi
Nakapata bahati.
Hapo hapo. Yaani leo tunawapa.
tuendelee kitu kama hicho. Kwa hiyo hii kitu mimi natoka pale sasa hivi, wakati unamsikiliza humjibu chochote, umeshanielewa, humjibu chochote.
Ndio.
Wakati mimi nimetokea sasa, niite kwa heshima zako kama meneja, alafu unaniambia huyu mtu umeona amekuja kuomba msaada hapa na ananitaka mimi kweli, na ananiambia kwamba ana uwezo wa kufanya makubwa kuliko wewe unayofanya kwangu.
Ndio. Sawa sawa.
You get my point?
Yes.
Uendelee kumchamba na uniruhusu mimi nimfukuze atoke.
Sawa sawa.
Na pia hiyo nahisi itakuwa ndo mwisho wa interview. Fanya hivyo.
Sawa, muongoza njia jamani. Mnataka nini nyinyi watu wenye tamthilia kubwa huko? Wakina Jua Kali, wakina nani? Jamani, muongoza njia anatupa clip. Nikuibie siri, nikuibie siri.
Bila kusahau pia waimba taarabu wakina Khadija Kopa, wapi Zuchu, wapi Aisha Mashauzi, wapi mke wa Yusufu Leila Rashid, wapi Nandy, wapi Sakina Ulioka ngali ngali.
Wapi Nandy? Nikuibie siri. Mimi ujue nahitaji kweli nikusimamie. Unajua hiyo?
Hapana, sijui.
Ya, sasa wewe uliko mbali sana. Mimi nilikuwa nataka niwe meneja yako, achana na huyu jamaa. Yaani huwezi amini nilikuwa nakufikiria toka tunaanza kufanya vitu vyetu kutoka awali. Nilikuwa nataka nimpige chini Ruai kabisa. Sijui wewe kwa upande wako umelifikiria. Je, tunaendelea na interview, umeona katoka hapo? Nilikuwa namwangalia jicho la ajabu. Yaani nilikuwa nasema huyu jamaa akipata tu nafasi akatoka hapo. Na mimi nakwambia.
Ndiyo.
Tuendelee na interview yetu.
Sawa.
Niambie.
Swali
Bado hujamaliza?
Naona narudi.
ndio tunamalizia.
Tunamalizia.
Mnamalizia?
Ndio maana nimeweka mic chini.
Ah, sawa sawa. Basi hamna noma.
Mimi nashukuru sana bwana meneja.
Ah, mbona uko sawa?
Siko sawa.
Kwa nini?
Kwani urafiki yako au ni?
Kwani Suzi huko sasa tumemaliza interview sasa hivi Ruai.
Namfahamu. Anafanya vizuri sana. Ha?
Tumemaliza interview sasa hivi bwana Suzi.
Ah, sawa sawa. Basi hamna neno.
Lakini hapana, sijapenda.
Haya, kuna nini? Kwa nini?
Anataka kunibadilisha, anasema kwamba nitoke kwako, yeye
Haya.
Hebu acha unafiki
Hem
atanisimamia.
bwana.
tulia, hem tulia basi. Oh, angalia, subiri kamera.
Sijawahi kuongea uongo katika maisha yangu.
Hem sikilia, hem tulie.
Sijawahi kuongea, unanijua.
Ah.
Eloi, hebu huyu aache kutuchunganisha bwana kaka bwana. Tunatoka wapi na wewe bwana Suzi?
Sijawahi kuongea uongo.
Hebu sikiliza bwana.
Suzi. Hebu sikiliza nikwambie kitu. Angalia, kumbe ndo mlivyo rafiki zangu.
Nini?
Sijawahi kuongea uongo Kaluai, sijawahi kuongea uongo.
Wote mimi.
Kaletea ubabai.
Usinishi baba.
Tulia.
Wewe ni
Unajua
Nataka kuleta uswahili kwenye nyumba za watu jamani.
kasemaje?
Niachane na wewe. Yeye mimi
Acha unafiki wewe, acha.
Tulia, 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 nitakuzingua ujue. Wewe unijui vizuri.
atanisimamia.
Wewe ushafikia huko kaka?
Unijui vizuri.
Ushafikia huko kaka, unaona msikiliza mtoto wa kike.
Tulia. Alafu kamera sikilizia bwana.
Hebu kamera, hebu kamera.
Tulia, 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 tulia.
Anarekodi sasa yule, anarekodi Ruai bwana.
Tulia bwana.
Sasa lazima uongo.
Ona unajua unataka
Oya, nitaenda kukufungulia mbwa wewe.
Mbabai.
kuletea aibu au sio?
Acha kuzingua, tulia.
Sasa kwa nini unaruhusu kamera irekodi?
Tulia, naongea na huyu bwana.
Suzi
Kwa nini alikuja kunioji?
Tulia.
Alikuja kufanyaje?
Tulia. Tulia.
Wewe mbona utakuharibu?
Niambie.
Ameniambiaje niachane na wewe? Yeye mimi atanisimamia.
Acha uongo bwana.
Tulia basi. Nitamzingua bwana. Kamera ikatishe basi.
Hebu kati mwanangu, kati kamera mwanangu.
Mambo gani sasa?
Kati mwanangu.
Cameraman, tulia bwana.
Hebu tulia mwanangu wewe.
Sema.
Nini jamani?
Huyu anaingiza vitu vya ajabu huyu dogo rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie kitu mwanangu, ninavyokuheshimu, Maka mdogo wangu ninavyokuheshimu rafiki yangu.
Suzi mimi namheshimu sana, mimi namheshimu sana unajua.
Unajua
Mwambiaje bwana?
Eti mwanangu
Aniambia mimi niachane na Ruai atanisimamia yeye.
Angalia wakati anaongea yule jamaa alikuwa.
Ruai, hebu nisikilize.
Yule yuko busy na tulikuwa sijajua kama, lakini nahisi atakuwa amesikia.
Yeye alikuwa anarekodi, alikuwa wewe ulikuwa unasikia?
Maneno gani sasa rafiki yangu?
Sisikii kwa sababu mimi simechomeka.
Huyu anazingua, Ruai anazingua huyu.
Mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Wewe mtoka, mtoka.
Mimi sidhani kama hajaongea bwana.
Unanifukuza mwanangu.
Ameongea mimi chizi.
Huyu anazingua. Huyu kameramani wangu si yule pale.
Ruai mimi chizi. Mimi chizi.
Huyu anazingua.
Oya, njoo toka.
Ruai unanifukuza mwanangu kwa sababu wewe mwanamke soko.
Yaani wote vipi rafiki yangu? Hem tulia, sikiliza.
Sikiliza kameramani wangu anaongea.
Angalia, interview hatutaki.
Si ushamaliza kutuhoji, nenda.
Sikiliza, interview hatutaki.
Hebu sikiliza, sikiliza nikwambie.
Nenda.
Oya bro, wewe unajua nimefanya
Usinishike nitakupiga ujue.
Simba.
wewe nimefanya kazi na wewe muda mrefu.
Nitakupiga ujue.
Nakwambia nimefanya kazi na bro, za kiiko mwanangu bwana, tuko za kiiko bwana.
Toka. Toka. Ngoja. Toka bwana, mambo gani rafiki?
Wewe Suzi.
Sio hoya, umeongea maneno.
Bwana za ajabu mwanangu sio.
Nenda.
Wewe ana pigo za ajabu.
Unang'ang'ania nini? Huyu anachekesha kweli rafiki yangu.
Anataka kuniharibia kwako brother.
Toka bwana, toka.
Mimi nimetoka na wewe mbali wewe mwanangu.
Toka bwana, mimi nishakuona pigo zako bwana. Acha uone bwana.
Baridi.
Maiki yako baba unasahau.
Shika, nenda.
Kwa hiyo mwanangu wewe mambo
Maiki unasahau.
Nenda.
au sio?
Sitaki, nenda bwana. Nenda.
Mwanangu mambo ya vitu, mimi nakwambia.
Sikiliza, angalia.
Mimi nakwambia.
Nyumba
Kwa sisi tulikuwa tunakaa.
Sikiliza bro, sikiliza.
nenda bwana, wewe nenda.
Yaani ameongea.
Ona msikiliza wewe mwanamke rafiki yangu unanikataa mimi?
Nendeni.
Baridi.
Ndio kilichokuleta hicho.
Baridi. Wewe vipi wewe?
Suzi, nenda ndani.
Yaani nyewe kumbe mwanangu mna mambo ya ajabu kama hivyo wewe mwanangu mbona?
Nenda ndani. Acha hizo bwana, nenda.
Wewe meneja mkubwa lakini unazingua.
Nenda bwana, nenda bwana.
Mimi nakwambia. Na kuanzia leo usinipigie simu.
Nenda.
Baridi.
Nenda.
Si tulikupigia wewe umetufuata huku.
Sikiliza, mimi sikiliza nakwambia umeiona hii maiki?
Hatujakupigia sisi. Hatujakupigia sisi, umekuja mwenyewe.
Wewe Suzi una lolote.
Hatujakupigia sisi.
Mimi nakwambia una lolote.
Ila sisi hatujakupigia.
Rafiki yangu nyumbani hapa rafiki yangu.
Hatujakupigia lakini.
Kunijazia nzi nyinyi kumbe nyeusi. Mimi
Nenda, nenda bwana.
Eti achana na meneja wako, achana na meneja wako, mimi nitakusaidia.
naheshimika, afu je wewe nakwambia.
Wewe anachukulia kawaida kweli rafiki yangu.
Nyie vipi kwani nyinyi wote wawili mimi niambieni.
Hebu nenda.
Mimi wewe nikiamua na kuzingua.
Simba!
Njoo. Njoo.
Simba! Subiri ngoja nikamfungulie mbwa.
Angalia, angalia hapo ndio.
Mama, mama anakimbia kama tai. Mama!
Bongo Trendy TV.